Kwa kifupi, kibali kikuu. Tumesema Yesu ndio ufunuo wa kibali chetu. Na hiki kibali chetu akikuja kwetu bure, sisi tumekipokea bure. Lakini sio kwamba hiki kibali ni bure. Hapana. Hiki kibali yeye mwenyewe aliyetupenda akatuchagua kabla misingi ya nchi kuwapo, yeye mwenyewe aliona vema sisi tuwe na kibali na akakubali kuingia gharama ili sisi tuweze kuwa wenye kibali. Akalipa kila deni ili mimi na wewe asiwepo aliyeinuka kama kutuinulia madai ili sisi tusikiishi kibali. Kwa kuna kazi aliifanya pale msalabani. Ile kazi ni ya muhimu sana kwa kila Mkristo kuielewa, kuitambua, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa chanzo cha wewe kuingia kwenye mfumo wa kukiishi kibali. Sisi wenyewe tusingeweza. Kuna watu wanajitahidi kutafuta kibali kwa nguvu zao, wapo na ni gharama, lakini bado kile sio kibali, kwa sababu anaweza akawa na mali lakini hana maisha. Nimeona watu watafuta kibali, wanaenda kwa waganga, wanapewa masharti magumu. Mtu anasema kuwa na kibali ni kuwa na mali, basi anaweza akapewa masharti ya mtoto wake awe zezeta, kwa atamuona siku zote mtoto wake aishi, lakini yeye ana mali, ana magari, ana majumba, ana fedha, lakini mtoto wake ana maisha. Niliwahi kumwona mwingine, yeye anaua, anafanya makafara ili ajitengenezee kibali. Lakini sisi kibali chetu kilishalipiwa gharama zote. Ni sisi kuconnect ili tuweze kuona madhihirisho ya kile kibali kinavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Lakini yeye ameshafanya kila kitu. Bwana asifiwe. Jana tuliweza kuangalia ile kazi aliyoifanya pale msalabani. Na tulisoma kitabu cha Isaya 53. Huyu Yesu alipoenda pale alikaa mahali pako ili yeye akupe namna yake. Yeye akishakupa namna yake, akishakupa namna yake, akishakupa maisha yake, alafu akayachukua yale ya kwako, akishakupa maisha yake ukawa nayo, hicho ndo kibali. Kwamba wewe utaenda msalabani ili upate kibali. Hapana. Hautapigwa viboko ili upate kibali. Hautafanywa mazomeo ili upate kibali. Aliingia mara moja msalabani na ikawa imetosha kwa ajili ya kibali cha watoto wake. Ilitosha. Sasa leo nisingependa kurudi huko, lakini kwa sababu ya uzito ile kazi pale msalabani, ningependa wewe mwenyewe uisome ile kazi. Sio tu Isaya 53, lakini rudi Ukaisome ile kazi aliyoifanya msalabani kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 27. Kwa sababu hata kile ambacho unafikiri kwamba kwa nini kilitokea kwenye maisha ya Yesu kilikuwa na maana. Hakuna kitu alifanyiwa akikuwa na maana kwetu. Kila alichofanyiwa mwanzo mwisho kilikuwa na maana njema kwetu. Kwa ukisoma utapata ufunuo. Kama kanisa nataka tuingie kwenye maadhimisho ya ile kazi ya msalaba iliyofanikiwa kwenye maisha yetu. Mimi nataka nikwambie, ifike mahali usimsherekee Mungu kwa sababu umepata kazi. Usimsherekee Mungu kwa sababu umeolewa. Usimsherekee Mungu kwa sababu umepata mtoto. Usimsherekee Mungu kwa sababu umepata, umepata, umepata. Lakini ifike kiwango cha utu uzima wa kiroho kwamba unamsherekea kwa ile kazi ya msalaba iliyofanikiwa kwenye maisha yako. Haleluya. Hapo kuna ushindi wa ajabu. Tusipoisherekea ile kazi, kuna mahali tutakuwa tunapungua. Ile kazi tuiangalie, tuione ilivyokuwa na maana kwetu. Ile kazi aliingia, alikuwa anakuona wewe, anakuangalia wewe Jehova. Apostle Ndegi alikuwa anapenda kusema kwenye Transformation School. Anasema lengo la Transformation School ni kuwa vile Kristo alipoenda msalabani alivyokuwa anataka we uwe. Anasema hilo ndio lengo kilichompeleka msalabani, alichokuwa anakitaka kwenye moyo wake ndio lengo la Transformation School. Kwa nataka nikwambie kuna ushindi wa ajabu juu ya ile kazi. Na ukishaelewa ile kazi, wewe utakaa mahali pa ushindi siku zote. Kwa sababu utajua kazi alizozifanya zimefanikiwa kwako. Hivyo hakuna hukumu, hakuna huzuni, hakuna mauti, hakuna vifungo, hakuna uharibifu, hakuna maonezi, hakuna mgandamizo, hakuna mpaka ugonjwa. Yaani utaiona waziwazi. Amina, watu wa Mungu. Sasa leo tutakwenda kuangalia, maana tunajifunza kibali kikuu. Sasa jana tuliona kwamba kibali kikuu ni matokeo ya kazi ya msalaba. Lakini leo tutaangalia kwamba yale majina anayotuita. Unajua Mungu ana majina mema, majina mazuri. Yale majina anayotuita ni udhihirisho kwamba sisi ni wenye kibali. Yale majina mazuri ambayo Bwana Mungu anatuita. Tutasoma kidogo. Fungua kitabu cha Mithali 22. Mithali 22. Tutasoma hapo mstari wa kwanza.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Anasema, a good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor rather than silver and gold. Sasa hapa Mungu Baba ameamua, yeye ndo alichagua kutupa sisi watu wake majina mema. Yeye ndio ameamua. Alimwambia Ibrahim, nimelikuza jina lako na nimekufanya wewe uwe baraka. Wewe jina lako litaitwa Baraka. Ni Mungu alichagua hilo jina. Ibrahim hakuwahi kulichagua, ni Mungu alichagua. Oh God. Ukiweka jina jema na ukaweka na utajiri, wewe unafikiri kitu gani kina uzito? Je, unaanza utajiri au linaanza jina jema? Be, watu mnataka utajiri hapa na waona kwamba inatakiwa ianze utajiri. Biblia inatukataa. Anasema heri jina jema kuliko mali mengi. Na anasema heri kibali kuliko dhahabu na lulu na almasi na fedha. Mahali penye jina jema, hapo ndipo penye kibali. Jina jema ni ufunuo wa kibali. Sijui kama nimeanza kuongea. Jina jema ni ufunuo wa kibali cha Bwana juu ya watu wake. Ukishaona jina jema, huo ni utajiri wa kiungu tayari. Mungu Baba ametunza amana za vile alivyo. Ametunza amana za vile alivyo kwa kukuita wewe kwa hilo jina, kwa kukutambulisha kwa hilo jina jema. Kuna namna anakuita, lakini anajitambulisha yeye katika utajiri wake. Ngoja niongee vizuri. Hebu kidogo fungua kitabu cha Ayubu. Hebu Ayubu 22:25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Anasema and make the Almighty your God and your precious silver treasure. Huyu Kiswahili anasemaje?
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako na atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Sasa jina jema linamtambulisha Mungu alivyo kwenye maisha yako. Kwa ukiliweka jina jema ukaweka na fedha na dhahabu na lulu, havilingani. Kwa sababu utajiri wa kwanza ni lile jina jema ulilopewa. Hapa Ayubu anajaribu kutuambia kwamba utajiri wako ni nini. Anasema mfanye Mungu, huyu Mungu anamuita Mwenyezi, huyu Mungu mfanye kuwa kitu chako cha thamani, mfanye kuwa ndo utajiri wako, mfanye kuwa ndo lulu yako, mfanye kuwa ndio madini yako ya thamani, mfanye kuwa ndio amana yako. Kwa hiyo utajiri zaidi ya utajiri huu wa hela na majumba na mali, sisi tunao utajiri unaotangulia unaitwa Kristo ndani yetu. Narudia, huyu Mungu tuliyembeba ni utajiri.
Nafasi pale msalabani ya yeye kukaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu, sisi tunaitwa tuna kibali. Na akikaa ndani yetu, usije ukafikiria hauna kitu. Akikaa ndani yako tayari wewe ni tajiri. Kwa sababu katika yeye ndani yake ndivyo vyote wanadamu wanavyovitamani na kuvitafuta vinazaliwa. Kwa yeye ndiye anayefunua jina jema ndani yetu. Na hilo jina jema analifunua, anatupa majina yake, anatuita kwa majina yake. Sasa akisha kuita kwa jina lake, hicho ni kibali. Amekuita kwa jina lake, sio kwa jina la babu yako. Anakuita kwa jina lake. Jamani kanisa, haleluya. Au ni waache na majina ya babu zenu jamani? Kwa juzi, sijui ni lini, tukaangalia cha kwanza anachotuita sisi, anatuita sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Anatuita sisi kama nuru ya ulimwengu. Ijapo yeye mwenyewe ndiye nuru. Yeye mwenyewe ndiye nuru, alafu anakuja sisi anatuita kwa jina lake. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo mbele ya uso wake. Ukishajiona na unaitwa nuru, hicho ni kibali, haijalishi una nini au una nini. Hicho ni kibali. Utendaji wa Mungu ni wa tofauti. Ni wa tofauti. Kwa sababu yeye huyasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Anajua una elimu, una mtu, una baba, anajua una chochote una, lakini anakuita kama una kila kitu. Kwa lazima tukubali utambulisho. Anatuambia sisi ni nuru, ina maana sisi lazima tujione kwamba sisi ni nuru. Sisi ni nuru, sio ya kijiji. Sisi ni nuru, sio ya Kawe. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Akituita sisi ni nuru, hapo anajitamba anguko la giza. Anajitamba kwa maadui zake na maadui zako kwamba hapo ukishakuwa nuru, hilo ni anguko la giza. Ni anguko la ufalme wa giza katika ngazi mbalimbali. Jehova, asante Yesu. Akisha kuita nuru, anamaanisha hautakuwa wa chini tena. Wewe sio wa chini, wewe sio mkia, wewe sio wa mwisho, wewe sio mbumbumbu, wewe sio fukara, wewe sio kitu chukizo, wewe sio kitu kinachonuka. Amekuita kuwa nuru, amekuweka mahali pa juu. Si wote tunajua nuru inapokaa. Nani ajui nuru inapokaa? Nuru hata mwanamke kijijini hawezi akawasha taa akaweka huku chini. Hujaenda shule, unajua nuru inakaa juu ya kiango. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajitapa kwa kutuita majina ya kimaajabu. Sasa wewe lazima ujione, lazima ujione kama anavyokuona. Lazima uwe kama anavyosema. Lazima uende pale, jifikie pale, jisikie pale anapokutambulisha. Kuna watu waliokujiita mapanzi. Hao watu Mema, kwa sababu walikataa utambulisho wao, wakajitambulisha tofauti. Yeye Mungu alijua anapowapeleka, alijua size yao watu, alijua wanavyoonekana, aliona kazi zao, aliona matokeo yao, lakini yeye akawaambia hao watu wa hiyo nchi nimewapiga kwa uvuli. Kwa nyinyi ingieni, mtarithi kila kitu, mtakaa kwenye nyumba walizojenga, mtakula mavuno ya mashamba yao, mtakunywa maziwa yao, mtakuwa katika raha yote. Walipofika kule wakaangalia kwa macho haya hapa. Na mtu ukimwambia wewe ni nuru ya ulimwengu, akijiangalia hivi amegoma. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mimi ni nuru ya ulimwengu. Unajua tayari naongea na watu wenye neno, siongei na watu wanaoanza. Wale watu hawakuzini, hawakuzini wale. Walikataa utambulisho wao, wakajitambulisha tofauti. Hawakuingia. Mungu akawaambia, mtakula matunda ya maneno ya kinywa chenu, mlivyojiambia ndivyo mtakavyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa katika kibali kuna utambulisho. Mungu anatuita kwa majina yake, very unique, ambapo mimi ninayeamini lazima niwe hapo, niwaze mimi ni nuru, nitafakari mimi ni nuru, nianze kuona mimi ni nuru, nianze kusema mimi ni nuru, nianze kuenenda kama mwana wa nuru. Matendo yangu yaonekane machoni pa watu wote, kwa sababu mimi sina maisha ya kificho. Mimi ni nuru. Ndivyo Bwana anavyokutambulisha, na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini utambulisho wa pili kwa leo, kwamba Mungu anatutambulisha sisi kama wanawake, watoto wake, his sons, kama watoto wake. Apostle Ndegi nampenda, anapenda kusema kwamba daraja la kwanza la maisha Mungu amewapa watoto wake. Watoto wa Mungu ndio wanaoishi ile class number 1, daraja la kwanza. Hakuna kiumbe mwingine anayeishi maisha kama ya yule aliyeitwa mwana. Hakuna mwingine. Sasa sisi ni wana wa Mungu kwa kuzaliwa. Bwana asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu kwa kuzaliwa. Hatujahamishwa kutoka mahali fulani ili tuwe wanawake. Alituzaa kwa mbegu yake yenye uzima idumuyo hata milele ili tuwe wa kwake. Haleluya. Kwa tunapozaliwa na mbegu yake, tuna vimelea vyake, tunaichukua asili yake, na inafika Mungu anaanza kujiona yeye ndani yetu. Mungu anajiona yeye ndani yetu kwa sababu ametuzaa sisi, tumeichukua asili yake yote, asili yake, namna yake. Ndio maana anatuita sisi ni sura na mfano wake. Kwa kuzaliwa Tumezaliwa kwa neno lake. Unapoitwa mwana wa Mungu, hicho ni kibali. Lakini sisi ni wana. Ni wana sio wa kujipendekeza, sio wa kujitafutiza. Tumezaliwa na yeye kwa kupenda kwake. Sasa nifuate kwa sababu nakwenda kumalizia tuombe. Tutasoma kidogo ili tuweze kuona. Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na wa 15.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Nataka urudie tena tusome.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Kwa hiyo sign, there is a sign. Kuna dalili, kuna alama, kuna kitambulisho kwamba ninajuaje mimi ni mwana wake, ninajuaje? Kinachonitambulisha mimi ni mwana wake sio kuja hapa kwenye kanisa, sio kuimba kwaya, sio kusafisha choo, sio kudeki hapa. Hapana, not church activities. Kinachonitambulisha mimi ni mwana ni maongozi ya Roho ndani yangu. Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ni wana, au ndio wana. Na hiyo kazi alikamilisha msalabani, akamwachilia Roho wake, akaizaa roho yetu mara ya pili. Roho wa Mungu akabaki ndani yetu. Haleluya. Na akatupa neno lake, akatupa neno lake ili huyu Roho wa Mungu awe na kiongozeo, awe na kitendea kazi cha kutuongozea. Akisha kipata kitendea kazi cha kutuongozea, ndipo tunathibitika sisi ni wana. Wewe ni mwana wa Mungu na Roho wa Mungu ndani yako anashuhudia pamoja na roho yako. Hebu soma hapo. Soma hapo Warumi 8:16.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho wa Mungu anashuhudia, haleluya. Anashuhudia, anatestify, anatangaza, Anaongea, anasema rohoni, mwilini, kwenye mifumo, kwenye mazingira. Yeye anasema pamoja na roho yangu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Hainyamaziwi, inasemwa huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Ni utambulisho unaofunua kibali tulicho nacho. Haleluya. Hata ukitaka kuoa, Roho Mungu anaanza kusema huyu unayemuoa ni mwana wa Mungu, huyu unayemuoa ni mwana wa Mungu. Utasikia anasema, na lazima ukisikia unaoa mwana wa Mungu unapata amani. Kama sio mwana wa Mungu usioe, kwa sababu kibali, Bible inasema apataye mke apata kitu chema, naye anajipatia kibali kutoka kwa Bwana aliye Roho. Sasa ukumbuke, si yeyote. Mimi hapa lazima niwe mwana. Nikienda kwa mwanaume anakuwa na kibali. Haleluya.
Pamoja na kibali chake ataishi pia kwa kibali kingine ambacho Bwana anakifunua kupitia mamlaka ya ndoa. Nataka nikwambie, ukitaka kuoa usiangalie sura tu. Hivi mnanielewa vizuri? Vijana si mlikuwepo hapa, nimewaona. Mungu anawaona. Ukitaka kuoa usiangalie mguu. Jehova. Ukitaka kuoa usiangalie shepu. Hivyo vyote vipo, lakini sio kila kitu. Maisha ya kweli, mtu awe mwana wa Mungu, ana roho anayemuongoza. Huyo mtu ana kibali, utaishi kuliko nini shepu, shepu. Yani ana figure 8. Figure 8. Figure 8 hautalala na figure 8 iko ndani. Nakwambia figure 8 inaweza ikakutolea macho, macho yanahama kutoka hapa yanahamia hapa. Hautajielewa kwamba hivi nilivyokuwa naoa niliwaza au nilifikiri. Kwa sababu watu wa Mungu, maisha kabla hujaoa na maisha baada ya kuoa ni vitu viwili tofauti. Mtu akishaolewa anakuwa halisi. Yaani kujitahidi kote kunaisha. Pretend zote zinaisha. Anakuwa yeye. Sasa awe na roho anayemuongoza afu awe yeye. Haya. Lakini ana roho. Shaya. Kwa sisi ni wana. Haleluya. Ukishakuwa wewe ni mwana, hicho ni kibali. Unatakiwa ujitape everywhere kwamba mimi ni mwana. Ukiingia mahali unajiona mimi ni mwana. Klasi ya juu ambayo Mungu ameitoa yeye pamoja na watoto wake. Anasema hao watoto wake amewaweka punde kidogo kuliko yeye. Amewatawaza juu ya kazi ya mikono yake. Amewapa kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini, viumbe vyote vilivyo juu ya nchi ndani ya maji. Hao sio watu wa kawaida. Kwa nini? Neema ya kibali, unapokuwa mwana tayari wewe una kibali. Mambo mengine yanakuja kwa majira na wakati. Haleluya. Mwangalie Isaka mwana. Angalia maisha ya Isaka. Ameingia Gerari. Mungu anamwambia, usitoke katika nchi. Lakini nchi ni kame, ni jangwa, hamna mvua, hamna chakula, hamna maisha. Mungu anamwambia usitoke. Anaishi kwa maongozi. Kwa maongozi, mwana anaishi kwa maongozi, ana kibali hata kama mahali pa jangwa patakuwa shamba. Oh God, ana kibali. Yule jamaa, na kuombea uwe mkubwa katika neema ya Isaka katika jina la Yesu. Nampenda huyu jamaa kwa sababu ameishi kwenye ufunuo wa Roho Mtakatifu katika ukamilifu. Huyu ndio mtu namsoma kule mwanzo, ndio mtu pekee anayeonekana alikuwa na mke huyu mmoja. Amina. Mungu anamwambia kaa Gerari, lakini mazingira magumu, kila kitu hakiendi, lakini ana sauti tu, ameongozwa sauti tu. Bwana asifiwe. Sauti iliyomzaa, kwa sababu unajua Isaka alizaliwa kwa neno kama wewe na mimi. Neno lilotuzaa sisi kama wana ndio neno linalotuongoza, limebeba Utajiri, amana, utambulisho, maisha ya ndoa, maisha ya kila kitu. Neno hautaachana nalo. Sikia, akiwa pale watu wote huo mwaka hawakulima, wote jangwa. Bible inasema kwa maongozi ya Roho, Isaka akapanda. Akapanda. Hamna mvua, hamna taraja la mvua, akapanda. Kwa neema ya maongozi ya Roho unayafanya mambo wanadamu wanakuona wewe ni kichaa. Apostle Ndegi nampenda, anapenda kusema kwa Mungu hamna wengi wape. Yaani oho, chaguo la wengi haimaanishi kuwa ndo chaguo la Mungu. Isaka peke yake alilima, wengine wote wakamuona crazy. Mimi nakwambia ifike mahali watu wakuone ni crazy, ndio utaona wewe unaziishi mbingu duniani. God. Huyo jamaa Isaka alivuna mara mia, mara mia. Watu waliishi kwa kununua chakula chake. Yeye ndo alikuwa ni dila wa mazao ya chakula kwa msimu wote, kwa sababu ya maongozi ya Roho. Alifika mahali akawa na athari. Oh God, hebu muulize jirani yako, una athari? Una athari. Yaani nani anasumbuka? Harufu yako yani inamshika nani? Hebu muulize mara moja hapo. Hata hujatokea kanisani mtu aulizi hivi, jamani sijakuona. Yaani hamna mtu hata anapiga simu hivi hivi, unajua leo sijakuona. Mwambie jirani yako lazima uwe na athari. Wewe ni mwana. Kibali chako ni kikubwa. Mtaani pale hawakujui. Wengine wanajulikana kwa kukopa vikoba. Unadaiwa mpaka unajulikana. Ni marufuku wewe kudaiwa, ni marufuku. Wewe unaitwa unakopesha nini? Mbona Mary unacheka sana? Kuna mmoja alidaiwa alafu anasali KKT. Akajikuta iko hapa. Akaanza kunisomesha. Maana hao wanaokopesha mtaani hawa. Wakati wanakupa hela wanacheka, lakini hawataki hata lisali moja lipite. Ni wagumu. Yaani ile roho sijui wamejifunzia wapi. Ni wagumu. Huyo dada anasema, mama mimi hata godoro sina. Ana jiko la gesi na hilo godoro lake na begi la nguo. Ndio vitu wanavyo. Wale watu wamesema tunachukua kila, hatuachi kitu. Hapo washafunga mlango ndo wamekuja hapa. Hatuachi kitu. Na anadaiwa shilingi ngapi? 68,570. Rejesho. Niliangalia, yani nikasikia huruma. Ijapo ni MKKT huyu mtu kaja na mtoto wake usiku saa 4. Oh God. Lazima uwe na athari. Na athari yako lazima iwe njema. Wajue nyumba ile, nyumba ina majibu. Yule mtu ukikutana naye ana majibu. Yule ukikutana naye ana neno la Bwana. Tutaenda kwa yule tupate neno la Bwana. Haleluya. Tutaenda kwa yule tupate majibu ya watoto wetu. Tutaenda kwa yule. Kweli haujaolewa, Lakini watapata majibu ya ndoa yao na wewe bado hujaolewa. Bwana asifiwe. Huyu jamaa Isaka akawa na athari, ana athari. Mfalme wa Gerari akasema, ondoka, yani ondoka, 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 ondoka kwenye nchi yetu, ondoka. Mimi nakwambia hata alipoenda akawa na athari ikawafikia paka huku. Huyu mfalme na watu wake ilibidi wafunge safari waende kumfuata, wakasema tuliona kwamba kuna kitu tunakosa kwa sababu tuliona Mungu yuko pamoja na wewe, tumekuja kujipatanisha. Hallelujah. I like that. Hebu mpigie Mungu makofi kwa sababu inakwenda kutokea kwako. Tunapokuwa wana sisi tayari ni wenye kibali na utaanza kuona matokeo. Kwa nini? Unaongozwa na Roho. Roho anapokuongoza, anakuongoza katika nchi iliyo sawa. Roho anapokuongoza, anajifanya mwenyewe kuwa taa ya miguu yako. Hautaenda kwenye wrong direction kwa sababu yeye anaitwa Alpha Omega, anaujua mwisho tangia mwanzo. Hivyo anavyokutokeza kukuongoza, anakuongoza mahali ambapo amepakamilisha. Hauishi maisha ya kubahatisha. Hakutakuwa na maisha ya kucheza bahati nasibu. Hayapo. Kwanza wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, mwana, hakuna wakati Roho atakuongoza uende ukacheze. Inaitwaje? Inaitwa betting. Hakuna wakati. Hivi kuna mtu ana beti hapa? Hebu nyosha mkono. Uko hapo una beti, nyosha mkono. Nyinyi watu wa Mungu mmeokoka eh? Mmeokoka? Ninakuombea ukibeti ukakose kila siku katika jina la Yesu. Yaani hela yako inaliwa, inaliwa, inaliwa na iliwe, iliwe yote, yote. Sio njia ya Mungu. Wana wa Mungu tuna maisha yetu. Haleluya. Huwezi kujifananisha na maisha ya betting kwa sababu betting sio mchakato. Maisha yetu si ni ya kimchakato. Ili uende juu unajengwa kila mahali. Unajengwa kiakili, kimtazamo, kihisia, kitabia, unajengwa kuishi na watu, unajengwa kiadabu, kila mahali unajengwa. Ukikaa juu pale, Mungu anajitwalia utukufu. Sio betting. Unakaa pale juu na betting, unakuwa kichaa. Sio mpango wa Mungu. Haleluya. Namuona aliye na kibali kikuu katika jina la Yesu. Nasema namuona aliye na kibali kikuu katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa kuwa Roho anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana, hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, hatukuipokea tena. Nataka nikwambie mwana unayeongozwa, unajua ujiongozi, unaongozwa hivi. Ukiongozwa hofu inakaa wapi? Ndio maana kwenye Zaburi 23 anazungumza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa, kwa kuwa Bwana, sitaogopa, sitaogopa. Kweli katika hali, muulize jirani yako, wewe umeshawahi kupita bonde la uvuli wa mauti? Likoje? Muulize likoje, lina rangi gani? Na bado unapita kwenye vitu vidogo vidogo tu, Una hofu. Na hata sometimes hujapita tayari ukisikia tu una hofu. Sasa we hofu inatoka wapi wakati maisha sio ya kwako? Wewe si uko ndani ya, si unaongozwa, hatua zako zimekamilishwa na Bwana. Wewe si ndio? Yeye ndio taa ya miguu yako. Kabla hujakanyaga yeye amekanyaga. Wewe unaogopa nini? Kwa nini uogope? Leo natangaza 0% hofu katika jina la Yesu. Natangaza hautaogopa maisha, hautaogopa hatari, hautaogopa maneno, hautaogopa wanadamu, hautaiogopa kesho, hautaogopa taarifa, hautaogopa lijalo, kwa kuwa hatua zako zina Bwana. Wewe ni mwana, una kibali cha Bwana. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Oh God, inua mikono yako juu kama jeshi. Si unajua Living Water jeshi. Hivyo hapo nitakiwa niwarudishe tena mkae chini. Hebu mshangilie Roho wa Bwana kwa furaha kubwa. Piga kelele kwa Bwana. Roho wa Bwana anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana. Haleluya. Kwa hiyo mifumo yako yote itatambua kwamba wewe ni mwana. Hatima yako itatambua wewe ni mwana. Hela yako inatambua wewe ni mwana. Kila kinachokuja kijue wewe ni mwana. Magonjwa yaliyoelekezwa kukujilia yatambue ni Bwana. Mapepo yaliyojipanga kwenye njia yatambue huyu ni mwana anakuja kupita kwenye njia hii. Wanaokuongelea kuanzia leo, walioweka vikao, wajue hawaongelee mtu wa kawaida, wanamuongelea mwana wa Mungu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Roho wa Mungu anashuhudia, anatangaza, anasema kwa dhati kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa kuwa roho yangu imeungwa pamoja na Roho Mtakatifu, nami nasema katika roho kwamba mimi ni mwana, mimi ni mwana wa Mungu. Enyi mazingira sikia, ewe anga sikia, enyi mamlaka sikia, enyi misingi sikia, enyi mifumo sikia. Sijawasikia mnaongea. Sema kwa jina la Yesu. Leo natangaza kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Magonjwa yote yasikie, taarifa mbaya zote zisikie, vikao vyote vilivyo kinyume na maisha yangu visikie, malango yote yasikie, madhabahu zote zisikie. Leo natangaza, leo natangaza kwamba mimi ni mwana. Mifumo ya fedha isikie kwamba ni mwana anaishi. Udongo usikie, ardhi isikie, anga isikie, mimi ni mwana. Bwana, nataka leo majeshi yote, mauti ya kila aina isikie kwamba mimi ni mwana. Natangaza kila ugumu ukasikie